Mjukuu, Rais wa Bunge la Mwananchi Embakasi Chapter na Jacaranda Bunge la Mwananchi. Na mimi ningependa kuambia Excellency Daktari Rais William Samoei Arap Ruto ya kwamba Mheshimiwa Rais, kuna watu ambao wanakusabotage katika serikali lako, ya kwamba vijana wanakutetea, vijana wanazungumza ajenda yako, lakini wao wameweka tumbo zao mbele, hawatetei hao vijana. Asua hawa watu walikaribishwa kwa serikali lako ambayo ya broad based. Hawa watu wakusaidii. Hawa watu nia yao na dhumuni yao ni kuchukua kichele kwako na wao wanatolea. But ukiangalia kama bunge la wananchi na vijana ambao wanakutetea, ambao wanazungumza ile miradi unafanya, wamewekwa juu ya Mheshimiwa Rais. So Mheshimiwa Rais, lazima uangalie vijana wako kwa njia yoyote. Hiyo sio tafadhali Mheshimiwa Rais, kwa sababu kuna watu wako ofisi hawakusaidii. Utawapata juu ya chopa, usijui wako wapi, lakini ukiuliza serikali imefanya nini, hawajui. Mimi nikiulizwa naweza sema project zote za serikali ambayo tangu achaguliwe William Ruto, na ninajua mali ziko zote na jinsi imefanywa. So lazima tuwaambie wale ambao wako ofisi, aswa wale ambao walikaribishwa kwa serikali ambao waliletwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lazima wakubali kufanya kazi ya Ruto. Na kama wanataka kufanya kazi yao ya chama yao, watoke kwa serikali waende pembeni, watu wachie serikali, tuendeshe serikali. Kwa sababu sisi kama jamii wa Jaluo tuko na mtu mmoja kwa serikali ya William Ruto, huyu ndio mtu tunategemea, Mheshimiwa Omolo. So we are happy kwa kama Omolo ako kwa serikali, hao wengine wanaweza toka kwa sababu hatuoni faida yao. But chini ya uongozi wa William Ruto na Omolo tunaona yale ambayo tunaweza sababu kwetu Luo Nyanza. Tunaona wale ambao tunaweza sababu Western Region. So nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, daktari, lazima uangalie namna utazingatia uongozi wa vijana Luo Nyanza, aswa ngome ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Viongozi wa ODM wasikudanganya kwamba wako na vijana. Wana vijana. Tangu Raila Odinga kufa hawana vijana. Hawajajua Men in Black Raila Odinga wako wapi. Hawajajua kina Gaucho wa nani anawapanga. Kama gavana Nairobi wa chama cha UDA ndiye anapanga Gaucho. Wao wanapewa kichela, wanajipanga kiwao. So tunataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, viongozi wa ODM wasikuwadai, hawana kura yoyote ambayo atakupea. Shuka chini na Omolo. Kama unataka kura Wajaluo, shikilia Omolo, Raymond Omolo. But hawa ODM hawana sera na wewe. Kwa sababu wameshindwa kwao. Ukienda Lunya uulize gavana umefanya nini? Hakuna. But anataka kudandia nani? Jina ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Rais, viongozi wa Luo Nyanza wa ODM wachana nayo kabisa. Shika Omolo na ufanye kazi na Omolo. Kura ya Wajaluo utapata. But ukifuata ODM, Mheshimiwa Rais, utapoteza. Hao watu hakuna mtu anawataka. Hawajaisaidia vijana, hawana lengo na vijana, hawana nia na vijana. Kila mtu analia Luo Nyanza. Na tuko na viongozi. So vitu ambavyo tunaona Luo Nyanza ni ya William Ruto na Omolo. Hatuoni vitu ya ODM. So mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, tushikilie Raymond Omolo, wewe mwenyewe shuka kule kwetu, tuone zile viwanda na zile vitu ambavyo ulianzisha ambazo zinaendelea saa hii, tunataka kuona jinsi inafanywa, lakini usitegemee kura ya ODM. Kwa sababu wao wakikwambia watakuletea kura, hakuna. Wengi wao magavana wote wa ODM wa Luo Nyanza hawarudi. Hakuna hata mtu mmoja anarudi. Kwa sababu gani? Hakuna chochote anaweza simama sema ni hii ni mradi yangu nimeanzisha, nimefikisha 70%. Hakuna. Mambo tu ni kufuata William Ruto. Mambo ni kufanya rally ambayo Ruto anatoa pesa, bado wanakula pesa. So His Excellency Dr. William Ruto, hiyo ndio ombi langu kama vijana wa chama cha ODM ambao walikuwa wanakufuata Mheshimiwa Raila Odinga. Jambo ya pili, ningependa kuomba sana, na hii nataka kuomba sana wale ambao wanashutumu William Ruto. Different Mheshimiwa William Ruto na Uhuru Kenyatta ni kitu kimoja. William Ruto sio mlevi. William Ruto hapendi starehe. Hizo ndio vitu ambavyo ni tofauti na Mheshimiwa Rais William Ruto. William Ruto anajua kona zote from Turkana tukule Kinangop, Kwale County, Ruto anajua. Ukitoa William Ruto Kwale, upeleke Namanga border, utoke Namanga border, uende Mandera, Ruto anajua. Na anajua barabara zote na anajua shughuli zote ambazo inafanyika huko. Hiyo ndio the difference Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Pili, hii ndio serikali ambayo tangu tukue independent 1963 unaweza enda Kwale upate Ruto amewekeza 10 billion, amewekeza affordable, amewekeza technical, amewekeza kwa mambo ya miradi ya mabarabara. Serikali ambayo ya William Ruto. Hii ndio serikali ambapo unaweza enda uende Wajir Mahali ambayo ilisahaulika, mahali ambayo watu ambao walijua kwamba wao ni watu ambao ni useless. Leo hii ukaenda Wajir utapata Excellency William Ruto amejenga nini? Amejenga modern airstrip ama modern stadium. Hii ndio serikali ambao watu wa Garissa ambao walizaliwa zaidi. Unaweza pata leo hii uende Garissa upate kiwanja ya ndege. Nani amejenga? Mheshimiwa Daktari Rais William Ruto. So ukiona baadhi ya watu wa Mlima Kenya wanadanganya watu wao wapige kelele. Wanapiga kelele kwa sababu Rais William Ruto amefunga zile freji walikuwa wanaibia nani? Wanakuwa wanaibia wa Kenya. Hiyo siwezi kuogopa kusema. Kama wanaweza manage ku control wao wenyewe, kuibia wao kwa wao. Huwezi kuniambia ati Ruto ni mwizi kushinda serikali Uhuru Kenyatta ambaye ameiba COVID-19. Hatukuwa na COVID-19 Kenya. Watu tajie ni watu wangapi COVID-19 waliua? Ile ilikuwa ni njama ya kupora Mkenya, wakapora mambo ya pesa COVID-19. Akina David Murathe walikuwa watu wakina nani? Watu wa Uhuru Kenyatta, watu ambao walikuwa bankrupt, akina David Murathe bado wametajirika chini ya nani? Chini ya Uhuru Kenyatta, mambo ya COVID-19. Saa hii wamechukua pesa ambayo waliiba wakati wa COVID-19, wanapea vijana wa Laikipia, wananunua vijana wa Mlima Kenya walete vurugu. Na mimi nataka kusema tena, narudia, napenda sana mulipe sana walete vurugu, ndio muone jinsi mtarudi chini. Hiyo ndio njia mlitumia mkaibia, mkafanya viwanda wa Jaluo ikaanguka. Hizo ndio vitu mlitumia, biashara Mluya na Mjaluo ikasambaratika. So tunafurahi sana kwamba ni nyinyi wenyewe sasa hivi mnataka kuharibu biashara yenu. Hiyo ni furaha yetu. Mulipe vijana wenu wazidi kusambaratisha biashara yenu, na msije mkalilia William Ruto, kwa sababu sio Ruto ndiye analipa watu, ni nyinyi Uhuru na Gachagua ndio wameshikana kupeana vijana pesa ya Mlima Kenya, waanze kupiga serikali kelele. Si serikali inapoteza, ni jamii ya Mlima Kenya ndio wanapoteza mali yao. Na mkipoteza, don't blame William Samoei Arap Ruto, kwa sababu hii siasa yenu ndogo, ati nyinyi wenye matatu. Mkisimamisha matatu, Kenya bado itaendelea. Mkifunga biashara, ni nyinyi mnapoteza, si serikali. Serikali hana nothing to lose. So ni nyinyi wenyewe mtapoteza. Ningependa kuambia jamii ya Mlima Kenya, mtu Uhuru asiwatumie ya kwamba ati nyinyi sasa mnataka kupinga William Ruto kwa sababu Ruto sijui Ruto ni mwizi. Kama Ruto ni mwizi, lazima Uhuru Kenyatta tuambie 200 billion ambayo alichukua ya Eurobond 2014 iko wapi? Kwanza tuambie hiyo pesa iko wapi? Watu waambie 200 billion ambayo alichukua Eurobond iko wapi? Watu waambie hiyo 200 billion ilifanya kazi hii na ikafanya hii. Kwa sababu hatuwezi kuwa tuna blackmailiwa wakati Ruto anasaidia kabila nyingine. Sasa hiyo ni kero kwa William Ruto. Hiyo ni kero kwa Uhuru Kenyatta. Wakati Ruto anasaidia Muluya ambaye alisahaulika, sasa Ruto ni mbaya, Ruto must go. Wakati Ruto anajenga zile sehemu ambayo alisahau kujenga, ati William Ruto must go. Mimi ningependa kuambia siasa ambayo inataka kufanya ni siasa ya village, siasa ya chama ya Jubilee, chama ya village ya hapa inatoka hapa Gatundu, Jubilee, na ingine inatoka hapa Mnyoro. Wanataka kucontrol Kenya. My friend, Kenya ina control zaidi ya kabila milioni 50. So kama unafikiri kwamba mko na kura Mlima Kenya, bakini na kura yenu, but kitu mweke kwa akili yenu, Ruto anatoka kwa ofisi 2032. Aidha kuna kura mbili lazima kuwe president. We don't care, my friend. Si muliibia Raila Odinga 202, 207. So formula ni ile ile. Huyu si Raila Odinga, huyu ni William Ruto. Kura moja yake na yangu lazima kule Biblia two term. Kwa njia yoyote, my friend. Hatutaki mambo kudanganyana saa hii. Lazima miradi ya Kwale ikamilike. Miradi ya Northeastern lazima Ruto amalishe. Mradi ya Luo Nyanza lazima jenge ikamilike. Mradi ya Western lazima amalize. Asipomaliza within hii term yake ya kwanza lazima rudi. Na lazima amalize SGR from shamba ya Uhuru Kenyatta Bwenyenye Naivasha to Malaba border. Ruto apeleki kwa shamba yake. Ruto anapeleka wapi? Malaba border, courtesy ya benefit ya Muluya na Mjaluo. So zile mradi kubwa ambao Uhuru anaweza kutuambia ni mradi gani ambaye amefanyia Mjaluo miaka 10? Akatu enjoy anapea Raila Odinga pa hako tupea. Then saa hii ndiye anataka kuambia Mkisii ati Matiang'i anaweza kuwa president. Yeye ako na nani? Matiang'i hana pesa, hana numbers. Raila alikuwa na chochote, pesa na namba na connection, hakukuwa president. So Matiang'i ndiye anaweza kuwa president. Kalonzo ndiye anaweza kuwa president. My friend, hao wenyewe ambao kumilima hapa Kenya ambao anataka kudanganya watu, wamedanganya Wakikuyu, wameiba Wakikuyu, wamekuwa bilionea, wametajirika. Sasa wanarudi wanaona ya kwamba uongozi inawapita. Sasa wanataka kutumia influence ya Mkikuyu kudanganya Mkikuyu ati Ruto ni mbaya. My friend, Mkikuyu mkidanganywa na Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, I'm telling you, hiyo uongozi wa taifa la Kenya another 50 years kama utangoja. Moi ametawala 24 years. Kwa sababu gani? Matiba na Kibaki. Simulete juaji.
Ati Matiba anataka, Kibaki anataka. Saa hii the same, Uhuru anataka, Gachagua anataka. So sisi tuko happy. Mpigane nyinyi kwa nyinyi kwa Mlima Kenya. But the end of the game, Ruto lazima aende miaka 10. Akimaliza irudi Mlima Kenya. Pia msutulie 34 years, 34 years iende kwa Mjaluo ama Mluhya another for 34 years. Ikiendanga hivyo. So kama mnafikiria mnatupanga, we are ready to defend William Ruto until 2032. Na Ruto haturudishi kwa sababu ni mkabila. Tunamrudisha Wajir, kuna kiwanja ambaye amejenga. Garissa kuna kiwanja ya ndege amemaliza. Ukienda Isiolo kuna barabara amemaliza. Modogashe amemaliza hiyo lami ameweka. Tuende Luo Nyanza, tunaweza hesabu Lichota Air Street, Kabunde Air Street, Suneka ambaye alifungua juzi. Enda Kakamega Air Street Modern inajengwa. Enda Bungoma Air Street Modern inajengwa. Kanduyi Stadium. Vitu ambayo Uhuru Kenyatta hakutufanyia. Then wanataka kutudanganya ati sasa tumpigie kwa sababu ati amechukua Sifuna. Sifuna hana numbers. Sifuna hana pesa. Hiyo ndio kweli ya mambo, mtu asikudanganye my friend. Mkikuyu ni mtu mzuri, si mtu mbaya. Ni mjanja. Sasa hivi wanataka kununua hao Wajaluo wote na Waluhya ambao wako na influence kidogo kidogo. Watapea pesa na gunia, but kwa akili yao wanajua kwamba Ruto anarudi, ndio warudi 2032. Tumewashaona 2032 Ruto anatoka, tunaweka Omolo kwa meza. Ambie Omolo kaa hapa. So nyinyi ambao mnafikiri mko na influence, hata sisi tuko na kadi. So Mheshimiwa Rais, sisi tunakupenda. Ni ombi tu moja tunataka. Kuna tu mtu mmoja kutoka kwa serikali yako, waziri wa elimu. Huyu waziri hana formula yote elimu. Kwanza jana ulifanya mbaya kutoa Bitok. Bitok hana shida. Mtu ako na shida ni waziri. Hana formula yote elimu hii Kenya. Hiyo ndio mtu anaharibia William Ruto. Ogamba Migos hana network yoyote elimu, hakuna Kenya najua. Hakuna. Mimi napenda kuambia Excellency Dr. William Ruto, toa huu mtu hana formula yote. Huu mtu anakuharibia jina. Elimu ya Kenya inasambaratika kwa sababu umempea jukumu atekelezi. Bitok hana shida. Rudisha hata nani? Huyu jamaa alikuwa kwa TSC. Alikuwa anaitwa nani huyu jamaa? Sossion. Pea Sossion kazi. Kama sio Sossion, leta Belio Kipsang. Jamaa alikuwa kwa education najua amekuwa PS hapo. So rudisha, leta William Sossion ama ulete Belio Kipsang. Mambo ya elimu si mambo ya kusijui kufanya balances, sijui nani ni support. Bora elimu inaendeshwa vizuri, we are happy. But huyu jamaa siasa mambo yake yamemshinda, hawezi kumanage education. Education inasambaratika kwa sababu hana formula yote. Jamaa ukimwona ako CBD ameita vyombo za habari, but hawezi tembelea shule. Ajua hata hii mambo ya ECE, hii formula mpya inaendeleaje. So His Excellency William Ruto, mimi nakuomba katika kwenye baraza mawaziri.